Hapa tumeweza kumwalika kwa mahojiano kidogo kidogo, tuweze tuone ni jinsi gani ya kuweza kusaidiana katika maisha. Kwanza ningependa ujitambulishe kwa watazamaji ili waweze kukutambua na ni nani mwenye yuko hapa mbele yao leo hii.
Ah, vizuri sana. Kwanza hamjambo nyote. Kwa majina naitwa Said Omar, majina yangu kamili.
Said Omar.
Yeah.
Na je, ni Said Omar ama kuna jina lingine unalolitumia katika upande hizi kazi zako?
Katika sanaa. Katika sanaa bwana mkubwa, mimi wanatumia sana jina la Kapojo.
Na je, ni vipi uliweza kupata hili jina Kapojo au ni nani kakupatia hili jina Kapojo?
Vizuri sana. Sasa jina la Kapojo, kwanza nitamshukuru rafiki yangu ambaye kwamba nimeanza naye mwanzo kabisa ino sanaa.
Rafiki yako
Kuna rafiki yangu ambaye kwamba anaitwa Omar Ali Vijo.
Omar Ali Bizo.
Huyu jamaa nimeishi naye sana, nimesoma naye kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la nane. Huyu ndiye ambaye kwamba alikuwa tunafanya drama shule, tunafanya mchezo wa kuigiza nini na nini pale, ushaona. Sasa yeye alikuwa kila yaani alikuwa yeye ni mwerevu zaidi kuliko mimi. Sasa kuna hili jina la Kapojo, kuna jina lingine kwa Kibushuti, kuna jina lingine la Mteule, yote yalikuwa ni yake. Sasa tulipokuja wakati tulikuwa tunaanza kuact, sasa ilikuwa ni kufanya hiyo sanaa comedy. Yeye ndio ambaye kwamba tuliulizana tupatane majina gani, ndio akaniambia yeye ana majina matatu ambayo kwamba yanamfiti yeye mwenyewe. Sasa hajui kama nipate jina moja ama ni vipi. Nikamwambia nitajie, akanitajia matatu. Nikamwambia nichagulie moja ndugu yangu, akaniambia wewe tutakuita Kapojo. Nikamwambia basi kama mimi nitakuwa Kapojo, wewe kama Mteule. Sasa yeye katika jina lake la movie yeye ni Mteule, mimi naitwa Kapojo.
Kutoka Kapojo.
Ndiyo.
Ndugu mpendwa mtazamaji, nafikiri umeelewa na pia umesikia kuhusu jina Kapojo mahali lilitoka. Ile kiupande wangu mimi ningependa kujua, je, hili jina Kapojo linamaanisha nini?
Kama nilivyokuambia, ili jina la Kapojo kulingana na yeye vile ambavyo kwamba aliitwa ni venye alikuwa ni mchekeshaji, ushaona. Alafu sasa ili watu wamtambue, walikuwa wakiangalia zile nywele zake, nywele zake na zangu zilikuwa zinafanana, ushaona. Yaani vinywele ambavyo kwamba ukivichana kidogo tu vimesha ndio maana sasa aliniambia rafiki yangu, hili jina linakufaa kwa sababu gani? Nywele zako na zangu pia bado ni zile zile, na wale jamaa walikuwa wananiita kwa jina la Kapojo kwa sababu gani? Hizi nywele kwa vinakaa kama vipojopojo, ushaona? Yeah. Sasa alikuwa akichekesha kidogo nini na nini, mtu ili amtambue nimetoka kwa Kapojo, ushaona? Wanajua Kapojo ni kale kale kwa mdogo kale, kwa sababu wakati ule pale bado watu wadogo. Sasa wakati ule bado watu wadogo, ndio maana akaitwa hivyo. Sasa aliponipatia ile jina nikaona bado linanifiti, mimi sikulikataa na nimenuka nalo mpaka sasa.
Na ningependa kukuuliza, katika hii sanaa ni mahali gani au ni wapi penye umebase napo sana?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu mimi mwenyewe nashangaa watu wananipatia sifa, ushaona, Kapojo mkali, lakini kimi mwenyewe hasa nikijiangalia mimi mwenyewe bado naona sijafanya lolote. Lakini sasa kama kiupande wa movie ambapo kwamba tume act sana sana, mimi nime act kama cameraman.
Hata kama cameraman.
Jambo la kwanza ya nimechukua part ya cameraman na bado ni editor, so ninachukua movie nina edit pale pale, ushaona. Alafu pia movie nyingi sana nimeact. Sasa ukiangalia vile mimi nimeact, huwa sichukui part ndefu ama sichukui part nyingi, huwa nachukua.
Kiasi kiasi, Bwana Kapojo, ningependa kukuuliza katika maslahi ama huu upande wa cameraman na editing, je, uliweza kujifunzia wapi ama ni nani kakufunza ama ushaenda kusomea kuhusu maslahi na kazi na kameramani na editor?
Sasa ndugu yangu, hapo umekuja mahali pengine pazuri sana. Sasa labda nikupatie tu story ndogo ya maisha yangu, labda ni vipi kama nimejua kuedit, nimejua kushoot na nimeingia katika sanaa nzima yani ya kuact.
Vizuri sana, hilo ni jambo zuri sana. Angalau pia watazamaji wangependa kuona au wangependa kujua ni vipi ulivyoweza kuinuka au ni kipi chenye kilikufanya mpaka ukaamua kujiunga na sanaa na kushughulika na mambo ya uigizaji.
Sawa, vizuri sana. Sasa sisi ndugu yangu bwana, kama vijana nilikuwa tukifanya uigizaji sana sana. Sasa lakini ilikuwa hatuoni faida yoyote. Alafu pia sisi wenyewe mwanzo ilikuwa tunafanya ujinga, yaani tunaona kama ujinga. Ule wakati wale wanafunzi wamemaliza mtihani, Huwa kuna wakati unaweza kuona wanafunzi wameinua madawati pale, wengine wanaimba, wengine wanafanya nini, wengine wako uwanjani wanacheza mpira, wengine wanafanya acrobatic. Sasa sisi kwa tunaimba tu nyimbo za Kihindi. Vile vile mwenzangu alikuwa anafanya kama mwanamke, ushaona? Yeye anaimba Kihindi kwa sababu alikuwa ulimi wake ni mzuri sana. Yeye alikuwa anaimba Kihindi. Alafu mimi anafanya kama mwanamke, ananilaza nini na nini. Sasa mimi nilikuwa nakubali vitu kama vile.
Hasa hapo kiupande wa mwanamke, wewe swali kama hilo ulijichukuliaje?
Sikulichukulia vibaya kwa sababu ule ni ujinga. Alafu ni sisi kwa tunafanya tu kama ujinga. Lakini sasa tukaona tumeteka watu mpaka wale mashabiki wa mpira kule walitoka kule kwa sababu wanaangalia kuna nini pale dirishani. Wakija wanaona sisi tunafanya ule ujinga ule. Ushaona? Alafu ngoja, kuna wale ambao kwamba wanafanya acrobatic nao pia. Wanakuja kuna nini? Sasa mpaka ndipo wale jamaa wakakosa market. Ushaona? Wanakuja kuangalia kina Kaponi. Alafu ilienda mpaka ndipo walimu wanashangaa. Ile darasa mbona limezungukwa vile? Wanafunzi wameingia ndani wamejaa. Kuna nini? Ushaona? Yeah. Mpaka ndipo walimu walipokuja wakaja kuona hao watoto kumbe wanataka kufanya hivi. Ushaona? Wakatupatia nafasi ya kuweza kuperform siku ya kufunga shule sasa niko mbele ya wazazi. Tukaperform, tukafanya nyimbo, alafu tukafanya drama zingine mbili, tukapata support na vijana wengine tukafanya drama zingine mbili. Sasa wakati tumefanya vile, kuna jamaa ambao kwamba walikuwa nao wamekuja kama wazazi, walituona vile tunafanya, wakatupenda kulingana na vile sisi tunafanya, tuko serious. Walikuja, walikuwa kwa movie yao inaitwa Wingu.
Wingi.
Wingu. Sasa walitaka vijana ambao kwamba walikuwa wata act katika ile movie na wakamchagua sisi.
Sasa kidogo.
Na
Sasa katika hiyo movie ilikuwa imetoka tayari ama ndio ilikuwa katika matayarisho?
ilikuwa katika matayarisho. Sasa sisi tulipata ule mwaliko, ilikuwa bado kama wiki 2 ili wafanye ile shooting yao ya ile filamu.
Hapo kidogo nikate kauli na hao jamaa wenye waliwahitaji nyinyi. Je, ni kipi chenye walifurahishwa nacho kutoka kwenu mpaka akaamua wakaona wakakaa wakafikiria nini na kujiuliza wakasema, ah, basi kuhusiana na hii movie yetu ama na hii script yetu yenye tuko nayo, tukiwaita mtu fulani na fulani anaweza kuja, anaweza hii kitu anaweza kuja cheza na ikatoka pa na ikatoka pa.
Wajua ni kulingana na vile sisi tulikuwa tunachekesha wale wazazi, walimu na wanafunzi wenzetu. Ushaona? Hiyo ni moja. Alafu pia na seriousness yetu, yani hatuna uoga na walimu wala wazazi wala wanafunzi, kwa sababu pale tuna perform. Sasa wale walitupenda kwa sababu nao walikuwa wamekuja kama wazazi. Kuna wazazi waliacha kupika, chakula kiliungua kwa sababu yetu. Nakumbuka sana wakati huo, chakula kiliungua, pilau iliungua kwa sababu yetu.
Wazazi wenyewe, yani chakula kiliungua kwa sababu yenu nyinyi.
Wanasikia kwa nini hao wanacheka nao wakaja kuchungulia. Wamekuja kuchungulia nao wakazibaa wakawa wanaangalia wa mchezo.
Kwani mahali penye mlikuwa mnacheza mahali kwenye hall ama ni kwa ground?
Hapana, si haikuwa kwenye hall, ilikuwa ni ground peke yake. Tumejenga pale, tumeweka pale mahema, wanafunzi wako kwao, wazazi wako kwao, alafu walimu, wazazi kwa wamechanganyika na walimu wakati huo. Sasa wale jamaa walitupenda na wakati ule venye kwa tunafanya, ndio maana wakatuhitaji. Sasa ule wakati ule ndipo na kwamba tulipoenda kushikilia movie yao, ndipo ndo tukaweza kuwauliza sasa ndipo mlianza andaje, nao wakasema kama walianza na simu. Sasa wakati tumeanza kushoot ile movie, nikamwambia yule Omari sasa. Tulikuwa kuna rafiki mwingine kwanza, yule
Yaani hapo pia Omari ni yule rafiki yako wa kwanza.
ya. Tulikuwa na mwingine sasa, ndipo huyo rafiki naye pia ametusukuma mahali pengine pazuri sana. Sasa nikamwambia Omari, wale jamaa wanaanza na simu, walianza kivipi yani, walishuti shuti vipi yani, waliedit kivipi yani, ushaona? Ndio yule jamaa akasema, ah, kuna applications zingine unaweza kuedit na simu. Nikamwambia wewe acha uongo mzee. Akasema ziko wallahi. Kabisa tena kwao. Huyo jamaa alikuwa anaitwa Ali Kibwana. Tukashuti pale na simu yake vizuri, alafu akanitumanie. Sasa amenitumania ile app yeye pia hajui nilikuwa yuko nayo. Sasa mimi niliishi nayo ile app karibia wiki nzima. Na nilikuwa nayo vile vile pale vile vipindi vya kale ka comedy. Sasa sijui kama tutaifanyaje.
Vile yenye mlicheza.
Ndio nikaja wakati mmoja nikaanza kukaa pale nikaisoma, nikajua oh, kumbe kuunganisha, kwa sababu sijua tena kusoma kusoma tu.
Ndio.
Nikajua pale ni kuunganisha, nikaunganisha. Alafu nilikuwa na mahali kama nilikuwa kijiti. Sasa kijiti ndegani ngapi?
Kabota.
Nilipo pale nikaona unaweza kuandika kama text yani, ushaona? Nikaandika pale Saidi na Omar. Alafu nikaeka pale juu pale. Sasa ilipokuwa inaenda ikawa inaandika Saidi na Omar. Ile maneno yakawa niko imeunganisha pale. Mpaka nikaja kuja kutimu nini na nini. Wallahi bro, mimi sijawahi kufundishwa na mtu. Ni vile vile pole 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 kuanzia I think ilikuwa ni 2000 and Kama 2014 hapo.
Ndugu mpenzi mtazamaji, nafikiri umeweza kufahamu na pia kujua historia ya Bwana Kapojo toka alipoanzia mpaka sasa hivi penye yuko. Sasa Bwana Kapojo, mimi ningependa kujua, umesema ulitoka Matuga ukaja kuhamia upande wa Mazera. Na hapa Mazera na je, na ile chama chenye ulichokuwa nacho upande wa Matuga, je, mpaka sasa hivi bado kipo ama ni vipi vipi? Na pia hapa Mazera ni vipi vipi ulivyoweza kuja kujitoa na kutambulika mpaka ukaamua kukwamia hapa hapa upande?
Kwa kweli mimi mwenyewe yani sio tena niliamua kuwakimbia wale ndugu zangu kule, hapana. Lakini wajua maisha ndio yanakuamulia kama utaishi wapi. Shona, mimi nimemaliza kule primary. Alafu kuna filamu kama nilipata kwanza kule kule, lakini sasa ukiangalia mzazi wangu hakuwa na uwezo wa katika ile shule ile, alafu yeye mzazi mwenyewe pia anafanya kazi huku. Akanambia basi itabidi uje huku Mazera tuishi pamoja. Alafu kuna filamu kwamba kuna Edmund ninaelewana naye, ushaona?
Kuti
Ya, akanipeleka hapo. Sasa mimi nikaona kama kuna principal mwenye anajuana naye, hakuna shida basi, lakini mimi kule nitoroke, ushaona? Nikabidi wale jamaa kule bana, mimi nawaacha, ya nawaacha, nimekuja huku, nimesoma mwaka wa kwanza zi, mwaka wa pili zi, lakini sasa mwaka wa pili mno term 3 hino ndipo ndo nikaanza na hii mambo na shooting.
wakimbie.
Lakini sasa nilikuwa nikaenda kule likizo na shoot nao wale jamaa bwana wali lose hope.
Na hapo baada wewe umeshawakimbia, ulikuwa na ulipokuja ukaanza kuwa kukaa na kukuwa mkaazi wa hapa Rabai Mazeras. Je, kulikuwa na mawasiliano baina yako na wao ama toka utoke huko hakuna mawasiliano yoyote?
Mimi huwa nawasiliana nao, lakini sasa wajua wao wana lose hope na nini? Nikienda kule kama ile term 1 ni wiki 3 peke yake, kutana nini na nini, ushaona? Tumeshoot yani baada ya mimi nimekuja huko 20, I think ilikuwa 2018. Tumeshoot movie kadhaa kule, tumeshoot nao, ushaona? Lakini sasa ndipo yani wali lose hope kwa sababu tupatana kimsimu, yani wajua ile kwamba kuna kila mara ndio kama wanajenga pia nini pia nyoyo, ushaona? Lakini sasa kuna wenye sasa hii huwa wanatafuta kwa simu kwa sababu wanaona vitu vyangu hivi, wanataka nao pia nikashoot movie kule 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 nyumbani, lakini mimi sijakataa, ushaona? Ila maisha ndugu yangu.
Kwa sababu ya muda ningependa tukomee hapo, ila tutaweza kukutana tena katika sehemu ya pili, na pia usisahau kusubscribe au kushare pamoja na kulike na kucomment katika channel ya Kapojo Kapojo. Asante.